Kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Ndugu Saad Mtambule kwa kutusaidia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika kutekeleza majukumu yetu. Zipo kazi ambazo kimsingi ni zetu, lakini tunapata usaidizi mzuri na mkubwa kutoka kwake. Hata hii operation ambayo tumeifanya Madanguro nilianzisha kama meya, lakini isingekuwa na mafanikio kama serikali nayo isingeunga mkono. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliunga mkono wazo letu kwamba lazima tuitengeneze Kinondoni iwe ya mfano katika maadili na tuweke biashara ambazo kwa kweli zinakubalika, sio biashara ambayo inatweza utu wa mwanadamu. Biashara ya namna hiyo haiwezi kukubalika mahala popote. Kama ni kufanyika ikafanyike kwa faragha, lakini mambo yalikuwa yanafanyika hadharani, yanaumiza watoto wetu, na tumethibitisha bila mashaka yoyote kwamba mpaka watoto wetu wa shule za msingi nao walikuwa wanashiriki katika biashara hii. Hao mashoga tumethibitisha katika baadhi ya madanguro. Sisi tulikuwa tunadhani ni ya wale ya wanawake tu, tumekuta madanguro mengine ni ya watoto wetu wa kiume. Sasa sisi kama viongozi, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa wabunge, hatuwezi kukaa tuna slogan kwamba wale ni wapiga kura wetu. Hatuwezi kulea wapiga kura wa namna hii. Lazima tuwabadilishe, tuwarudishe katika maadili mema. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, tumeweza kuungana vizuri. Pale Mwananyamala tulikuwa na jumla ya madanguro 155, yote tumeyapiga chini na hawapo. Lakini tulikuwa na danguro konki linajulikana toka enzi za miaka ya 47 la uwanja wa fisi, kwamba tumekaa katika dunia ya leo tuna eneo linaitwa uwanja wa fisi, wakati hapa Dar es Salaam hakuna fisi, lakini tumekaa na majina ya ajabu ajabu, uwanja wa fisi, uwanja wa fisi, kwa sababu yanayofanyika hapo ni mambo ya fisi fisi. Tumekwenda tumelipiga chini danguro la uwanja wa fisi lile ambalo lilikuwa linawashinda watu, limefanikiwa. Kwa hiyo jumla ya madanguro ambayo tumefanikiwa kuyadondosha mpaka sasa hivi ni madanguro 505 ndani ya manispaa ya Kinondoni. Hili ni jambo la kujipongeza. Kwa hiyo tumebakiza danguro moja la Msasani kwa washua. Tunajiandaa kwenda Msasani. Tena hao baada ya kuona sisi tumesimamia operation ya kuvunja, wamebadilisha style. Ile milango ya nje wameshaiondoa, sasa hivi watu wanaingilia ndani. Kwa hiyo wale wanaoenda kwenye kushughulika kwenye mambo yao ya kabunyange wanakutana sasa na watoto na watu wa familia. Ni vitu vya ajabu. Lakini kama meya, kwa niaba yenu nitoe wito. Tumekutana na mambo ya ajabu ndugu zangu. Tumekutana na mama zetu, mama ambao kina mama ambao tunategemea ndio wasimamie malezi mema. Tumekuta kina mama wengine wao ndio wanaendesha biashara hii ya madanguro, watu wazima. Kwenye danguro moja tumemkuta mama mwenye umri wa miaka si chini ya 80. Yeye ndo anaendesha danguro. Tukasikitika kabisa. Tukasema sasa mama kama huyu unamkamata, unampeleka wapi? Lakini hata wengine walioitwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya walikuja ni kina mama kabisa ambao hukuweza kuamini. Yupo mmoja nilimwambia, anasema tuwape muda kusimamisha hii biashara. Nilimuuliza, mama, wewe umezaa, wewe kwanza umezaliwa, umelelewa, hivi kweli unakubali kama mwanamke kufanya hili jambo unalolifanya, alafu unamwambia mkuu wa wilaya akupe muda? Unatenda jinai alafu unasema upewe muda? Tukaambia mama, nenda kavunje. Tena usizungumze neno la namna hiyo mbele kwenye ofisi ya umma. Tunashukuru Mungu wamevunja. Lakini wengine kitu cha mastaajabu kabisa. Mmoja tumemkuta ni kiongozi wa kidini. Yeye ni kiongozi wa kidini ambaye tulitegemea ahubiri mambo mema. Tukakuta na yeye anakwenda kwenye ibada, lakini akirudi nyumbani anakuja kuchukua hesabu ya madanguro. Ni vitu ambavyo kwa kweli tumeviona havifai. Kwa hiyo ndugu viongozi, tuendelee kuungana mkono kwenye hili, na sasa tuliweke kwenye utaratibu kama ajenda yetu ya kudumu. Tunataka kwenye baraza lijalo, kurugenzi, kamati za kudumu zile, kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu, kwa sababu kuna component ya afya, wapite kwenda kuangalia pale tulipovunja pakoje, bado papo ama hapapo. Kamati ya mipango miji na mazingira, watu wamejenga, mmewaacha vitu ambavyo havifai kuishi binadamu. Nadhani mmeviona kwenye TV.